Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha akatupa neema kubwa, neema ya Uislamu. Lakini rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa umma, mtume ambaye alifadhilishwa kwa fadhila kubwa na nyingi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, darasa yetu ya Jumatano iliyopita tulikuwa tunazungumzia mlango wa subra na tukatoa aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia waja wake tuwe na subra. Lakini tukasema pia kwamba subra ni jambo kubwa ambalo mwanadamu akilifanya litamuweka mahala pazuri duniani, lakini pia na akhera. Asema juu ya kuendelea kusisitiza subra, Mungu asema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anasema innama, Mwenyezi Mungu aya hii ameanza na adatu hasri. Innama, kwa hakika si vinginevyo, bali hivi ambavyo tunavyosema ndivyo ilivyo. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum, kwa hakika watalipwa wale wenye kufanya subra malipo yao watalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bighairi hisabin, pasi na hisabu. Mtu yeyote ambaye amejikita katika subra akajua na akaamini kwamba subira ni katika mambo ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue kwamba Mungu anatangaza kwamba siku ya Kiyama watalipwa pasina kuhesabiwa am pasina hesabu. Yaani Mungu atawapa neema kubwa, atawapa fadhila kubwa pasina kuhesabu, kwa sababu wametekeleza subra, wametekeleza amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri ya subra. Tulisema siku ya Jumatano, leo kuna mtu aweza gombana na Muislamu mwenzake ama jirani yake, wakafikishana mahakamani, lakini ikafika hatua pia ikafikia hatua mpaka wakarogana na kuuana kwa sababu ya hatua mbili za kiwanja, yani hatua mbili za ardhi ya Mungu. Watu wanagombana, wanashtakiana mahakamani. Waliman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi umuri. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliman sabara, Yeyote atakayejikita katika subra, amefanya maudhi yakasubiri, kafanya mambo ambayo yeye hayamridhishi, lakini akafanya subra, lakini waghafara, bado akawa na tabia ya kusamehe. Ameudhiwa yakasamehe. Mungu anasema inna dhalika la min azmi al-umur, kwa hakika mambo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Mungu anayataraji kwetu sisi wanadamu. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhusia mwezi wa Ramadhani unapoingia, mtu akakufanyia maudhi, akakutukana, akakufanyia mambo ambayo wewe hayakupendezi, Mtume anasema wewe kazi yako ni kusema inni swaimu, mimi ni mwenye kufunga. Usijibizane naye, usirudishe tusi wala usirudishe maudhi. Wewe fanya subra alafu msamehe. Nataka vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia haya, na sisi kama Waislamu, na sisi ndio ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunayo haki na wajibu kufuata maelekezo na maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utashangaa leo mtu kafunga, yupo ndani ya saumu, kafanya maudhi kidogo, ndio kwanza anakunja suruali, anakunja shati, anakunja kanzu, acha kofia atupa huko, na anamuuliza, unajua mimi? Nakujua bwana, wewe bwana fulani. Anamtisha kabisa, unajua mimi? Mimi ndo fulani bwana, na hivi na hivi. Mwanadamu au Muislamu hasifiwi kwa tabia mbaya, bali Muislamu na muungwana husifiwa kwa tabia nzuri. Hivyo asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, kwamba yeyote atakayekuwa na tabia ya subra na atakayekuwa na tabia ya kusamehe, tena anasema inna dhalika kwa harfu tawkid, inna dhalika, kwa hakika hayo, la min azmi al-umuri, ni katika mambo ambayo yanatarajiwa kwa wanadamu waungwana wayafanye hayo. Ndio vizuri. Kwa hiyo tukiwa na tabia ya kufuata maagizo ya Mungu na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa miongoni mwa watu wenye kufaulu duniani lakini pia na akhera. Lakini asema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Muhammad aya ya 31, Mungu asema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum, Tutakupeni majaribu mbalimbali, tutakupeni mitihani mbalimbali, hata na'lama. Hii hata hapa bimaana kai, hata na'lama, ili tujue, ili tuwajue almujahidina minkum, wale wenye kufanya juhudi miongoni mwenu, wasabirina, na wale wenye subira tuwajue. Nitarudia kidogo hapo. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Muhammad aya 31, wala nabluwannakum, tutakupeni mitihani mbalimbali, tutakupeni majaribu mbalimbali, hata na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwajue wale wenye kufanya juhudi mbalimbali miongoni mwenu, lakini pia wasabirina, na wale wenye subira tuwajue. Nani mwenye subira? Eleka vizuri. Labda laweza kuja swali, yawezekana likaja swali hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutujua mpaka atupe mitihani, si ndivyo? Maanake ametangaza Mungu, wala nabluwannakum hata na'lama almujahidina minkum wasabirina. Yawezekana swali likaja hivi, Mungu hawezi kutujua mpaka atupe mitihani, tupate tabu, tudhikike, ndio Mungu atatujua? Yaani Mungu akitupa tabu anatujua, asitupe tabu pia anatujua. Wanayepaswa kujua sasa ni sisi wanadamu, tujuane. Nataka vizuri. Wanayepaswa kujua ni sisi wanadamu. Kuna baadhi yetu yani akipata mitihani mikubwa na mizito hufika mahala hata Uislamu mwenyewe akaona hauna maana. Nataka vizuri. Jamani, naeleweka vizuri? Tuwe hadhi ya Uislamu. Yaani mtu anaweza kupata mitihani, madhila akayapata makubwa, mpaka ikafika mahala akaona huo Uislamu mwenyewe hauna maana kwake. Sasa mtu akiona Uislamu hauna maana, ninyi ambao mnaoishi naye mtamjua hamjui kwamba hata bwana fulani tunaswali sote kila siku msikitini, leo anazungumza maneno ya kutoka katika dini, ameshindwa kuvumilia hili. Na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa hawaswali wala wafanya ibada yote wakati wana fedha, lakini Mungu akishawapa mitihani fedha zikaondoka, basi wenyewe bila kuambiwa na mtu kurudi msikitini. Kweli si kweli? Sasa kuna baadhi ya watu wataswali sana, lakini bado wanaona mambo ni magumu, anaamua hata swala yenyewe kuiacha. Kwa sisi tutajua kwamba hata bwana fulani yani ameona hafanikiwi, kaamua na kuacha ibada yote. Ndio makusudio ya Mungu kusema haya. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa mitihani, asitupe mitihani, anatujua sisi tulivyo, katuumba yeye. Qala, anasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatrul iman, at-tuhuru shatrul iman, kwamba usafi ni nusu ya imani. At-tuhuru shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Lakini usafi gani ambao Mtume kaukusudia? Ni mtu kufua kanzu yake akaipasi na kupiga pasi, akatia na bluu kwenye nguo, akavaa na koti kama hivi nilivyovaa, ndio usafi huu Mtume anazungumza? Kavaa nguo zake nzuri safi kabisa, anang'aa, akajitia manukato, ndio usafi Mtume anazungumza? Hapana. Usafi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauzungumza ni usafi wa moyo. Inawezekana mtu akawa mchafu wa nguo kwa sababu ya dhiki ya maisha, lakini ni msafi wa moyo. Mtume akasema at-tuhuru shatrul iman, usafi wa moyo. Mtu akiwa na moyo msafi, basi amekuwa na nusu ya imani. Eleka vizuri. Moyo wako hauna hasadi, moyo wako hauna ghera kwa Muislamu mwenzako. Maana hasadi maana yake ni mtu kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzake imuondokee huyo, aidha aipate yeye ama wakose wote. Hii ndio hasad. Tunaeleka vizuri? Hasad ni mtu kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzi wake, halafu yeye neema hiyo hana, yule imuondokee aipate yeye ama wakose wote wawe sawa sawa. Hii ndio hasad, na hili ni jambo baya sana, kwa sababu hasadi hupelekea mpaka ushirikina na uchawi, watu wakauana, kwa sababu tu mtu ana neema, yeye anakasirika. Kwa nini neema hii kawa nayo mimi sio mimi? Kwa hiyo Muislamu akaondokewa na jambo hilo, basi huyu ni msafi, na kama ni msafi basi ana shatrul iman, nusu ya imani anayo. Hapo nimeeleza vizuri. Lakini ile walhamdulillah, walhamdulillah, ile kauli ya kusema alhamdulillah, kila sifa njema, kila sifa njema kamilifu, lillahi. Watu wa lugha wanasema ni istighraqi al-afrad, yani umekusanya vitu vyote vizuri afu kavikabidhi mahala fulani. Kwa hiyo ukasema alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli hiyo Mtume anasema tamlaul mizan. Kauli hiyo siku ya Kiyama itajaza mizani ya mtu.
Ukafanya jambo kidogo ukasema alhamdulillah, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama siku hiyo hukula usiku, umelala na njaa na familia yako, ukawa na subira, ukasema alhamdulillah. Mtume anasema tamlaul mizan, kauli hii siku ya Kiyama itajaza ule uzani wako. Sawa? Qur'an inasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, ama yule ambaye mizani yake siku ya Kiyama itakuwa ni mizito kwa amali njema alizofanya duniani, fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi huyo atakuwa katika maisha ambayo pia Mungu ameyaridhia. Maisha gani hayo? Maisha ya janna. Nataka vizuri. Mtume akaendelea kusema wa subhanallahi, na neno subhanallah, walhamdulillah, na neno alhamdulillah, tamlaani au tamlau ma baina samawati wal ardi. Neno hili la jaza kheri kati ya mbingu na ardhi. Maneno haya mawili mleka vizuri. Akasema Mtume, wa salatu nuru, wa salatu nuru, swala ndio nuru, swala ndio nini? Nuru. Na zipo hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema siku ya Kiyama ama kabla ya Kiyama, mwanadamu katika kaburi lake atapata nuru kama alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu wa khairati. Ndio vizuri. Ukiwa na ibada ya swala ni jambo kubwa. Tunaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa sababu swala ni nuru, tunaambiwa kwamba swala yamzuia mtu na machafu na maovu. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wakasema ukimwona mtu anaswali lakini bado anafanya maovu, swala yake bado ina shida. Saa hizi amekaa kwenye darasa kama hivi, tukaswali Isha. Baada ya Isha tukamwona kajibanza uchochoroni, kofia kakunja kati ya mfuko wa nyuma wa suruali, alafu amekaa kwenye kona asipake hapo. Unajua huyu swala yake bado ina shida sana. Waslamu alaikum. Twajua kwamba swala yake huyu bado ina shida, kwa sababu swala inatakiwa imzuie mtu, imkataze mtu na maovu na machafu ambayo Mungu na mtume hawaridhii. Ndio maana Mtume akasema wassalatu nuru, kwa hakika swala ni nuru, na nuru inapoangaza chochote kibaya na kizuri kinaonekana. Kweli sio? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akasema wasalatu nuru, kwa hakika pia swala nini? Ni nuru.
Sadaqatu burhan, sadaka ni dalili ya imani kwa yule mwenye kuitoa. Wasadaqatu burhan, sadaka ni dalili ya imani kwa yule mwenye kuitoa hiyo sadaka yenyewe. Tatoa mfano, leo kuna wahadhiri wazuri wanaweza wakashajiisha watu katika utoaji. Mtu akazungumza pepo kana kwamba ishaingia na karudi, akauzungumza moto kana kwamba ishaungua na karudi, ama aliingia na kashuhudia na katoka. Watu wenye imani utaona wanatoa, na wale wasio na imani huwa hawatoi. Kweli si kweli? Waislamu, kweli si kweli? Yaani mtu atatoa aya nyingi za Mungu kwamba jamani, kuna hiki na hiki na hiki, kuna msikiti wataka ujengwe hapa, kuna yatima, kuna hivi na hivi. Watu wanajawa na imani. Hali ya uchumi ni ngumu, fedha kupatikana ni shida, lakini mtu anaona bora nigawane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekasema wasadaqatu burhan, sadaka ni hoja maalum, sadaka ni dalili ya imani ya yule aliangaza. Wasabru dhiyau, subira ni mwangaza. Kwamba mtu akiwa na subira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuonyesha njia ya kutokea. Nafahamu vizuri? Mwenyezi Mungu atamuonyesha njia ya kutokea kwa sababu ya kuwa na subira. Kile akasema wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Lakini pia Qur'ani ni hoja kwako. Qur'ani ni hoja kwako, yaani kitu ambacho kitakachokutetea mbele ya Mungu. Qur'ani leo, Qur'ani hatuitaki hata kusikiliza, lakini Mtume Muhammad sema wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Lakini mwisho wa maneno haya Mtume Muhammad sallama katika hadithi akasema kullu nasi yaghdu, watu wote wanakwenda mbio, watu wote wanakwenda mbio. Wengine wanatafuta maisha, wengine wanaitafuta akhira, lakini kullu nasi yaghdu, kila mtu anakimbizana. Fabai'u nafsahu. Haya ni mambo ambayo yatakana Muislamu ayajue, lakini pia ayafuate kadri alivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kadri alivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kikubwa kama subira. Subira ni jambo kubwa, na ndio maana kuna aya nyingi na hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza watu wao wenye subira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo Na Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiallahu anhu ameripoti kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri lmumini inna amrahu kulluhu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lilmumini in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri lmumini, ajabu iliyoje katika jambo la muumini, ama ajabu iliyoje katika kila jambo la muumini. Akasema inna amrahu kulluhu lahu khairan, kwa hakika jambo lake Muislamu ama kila jambo lake kwake Muislamu linakuwa ni la kheri, linakuwa la kheri. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'mini, na hayawi hayo ama hayapati hayo isipokuwa anayapata yule ambaye alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na jambo la kheri basi hanyamazi hivi, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akimshukuru Mungu basi inakuwa ni kheri kwake. Sawa? Wa in asabatuhu dharra'u sabara, na akipatwa na jambo lolote lenye madhara anakuwa ni mwenye kusubiri. Fakana khairan lahu, pia hiyo subira kwake yeye inakuwa ni kheri kubwa sana. Leo Muislamu anatakiwa baada ya kupata furaha, ya kupata neema mbalimbali, anatakiwa amshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akipata ni mitihani, matatizo, mabalaa makubwa na mazito, pia anatakiwa afanye subira kwa Mungu, afanye subira. Inna Allaha ma'a sabirin, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale wenye kufanya subra. Sio umezaa mtoto kafurahi, kafurahi kwa kweli, kaingia dukani kanunua mabeseni, mabebisho na hivi na hivi, ukatoa jina baba yangu, huyu baba yangu mzazi huyu, kampa na jina, alafu baadaye mtoto kafa, sasa mkosi. Inakuwaje bwana? Inakuwaje leo tushinde Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Wasiokuwa Waislamu wana kauli yao kwa Bwana ametoa na Bwana ametoa. Alafu wewe Muislamu imani hii ukawa huna. Allah kwa mtoto kibaadaye kamchukua, ukaona balaa kubwa limeingia, kaanza kutafuta mchawi nani, bibi yake mzaa mama, bibi yake mzaa baba ndo kamuua, na hivi na hivi. Subira ikakukosa, ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana, kubwa kabisa.
Unatakiwa uwe na subira na uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtoto bora kuliko huyo alimuondoa. Naeleka vizuri? Subira jambo kubwa sana. Allah alivyokupa anajua, na kwa nini kamtoa anajua. Sababu kamleta yeye na kamuondoa yeye. Kwa hiyo tujitahidi sana sana kabisa, tuwe ni watu wenye subira, kwa sababu subira ni jambo ambalo limesisitizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana. Tumalizie hadithi moja ili paadhiniwe tuingie kwenye uwanja wa maswali kama kawaida yetu. Tuiangalie hadithi ya Anas radhiallahu anhu. Qala, anatusimulia Anas, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezidiwa na maradhi. Mzee mzuri, maradhi ambayo ndio yaliyopelekea kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yupo katika sakarati mauti, jaala yataghashahu al-karbu, Mtume alikuwa anazimia mara kwa mara. Alikuwa vizuri. Maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamemshika vizuri, anapoteza fahamu. Wa karba abatahu, tabu iliyoje leo anayoipata baba yangu Fatuma binti Rasulillah. Anapiga kelele, anamuona baba yake anahangaika, anasema wa karba abatahu, tabu iliyoje, dhiki iliyoje anayoipata baba yangu. Baba yake nani huyo?
Rasulillah.
Huyo baba yake ni nani?
Rasulillah.
Mtume Muhammad. Bwana Mtume akasikia sauti hiyo, akajibu akasema, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, babako hatopata tabu tena baada ya leo. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Fatuma kamuona babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyohangaika na sakarati al-maut, na Mtume asema innal mauta la sakaratu, hakika kifo kina ulevi. Kifo ni hatari sana, lakini hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia ulevi wa kifo. Ndio maana akasema Fatuma, Wa karba abatahu, alipomwona babake anahangaika, tabu kubwa anaipata, mara anapoteza fahamu, mara hivi. Bwana Mtume aliposikia akasema, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, babako hatapata tabu tena baada ya leo. Maneno haya yanathibitisha Mtume pia ile ladha ya mauti alisikia, hakusikia? Na Allah asema kullu nafsi dha'iqatul maut. Lakini alimtaka mwanaye Bi Fatma awe na subira. Ndio maana akamwambia laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, babako hatakuwa na tabu tena baada ya leo. Jannatul firdausi ma'awahu, kwamba baba yangu pepo ya Firdausi ndio mafikio yake. Kachanganyikiwa, maana anatoka. Akasema ya abatahu, ya baba yangu, ila Jibrila nan'ahu, tunamtangazia ndugu yake na rafiki yake na mwalimu wake Jibril kwamba rafiki yake ni baba yangu ni Fatima kaiaga dunia. Falamma dufinat, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozikwa katika ardhi, qalat Fatima binti Rasulillah radhiallahu ta'ala anha, akasema atabat anfusakum an tahthu ala rasulillahi turaba, jamani, hivi kweli nafsi zenu zimeridhia mtume wa Mungu kumtia katika udongo na mtafunika na mchanga? Watu wa lugha wasema ni istifahamu tawajuhi, yani maumivu yamemshika makubwa, lakini anamtoka maneno ya subra. Ndugu zangu Waislamu, darasa yetu ya subra inaendelea, lakini kikubwa na kuombeni sana, lakini pia naikumbusha nafsi yangu tujitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa ni watu wenye subra. Kwa kufanya hivyo tutapata salama na amani duniani na akhera. Inshallah.